Neema ya Mungu iko juu yako leo. Neema ya Mungu inakufunika leo. Neema ya Mungu inataka ikutoe kwenye hali ya mashaka ambayo umepitia kwa muda mrefu sana. Neema ya Mungu imekuja ili kusamehe makosa yako. Neema ya Mungu leo imekuja kukuponya magonjwa yako yote. Neema ya Mungu imekuja kukuondoa kwenye dhambi na kukufanya mtu ambaye sasa ni mtakatifu. Ni kweli umekosa baraka kwa muda mrefu. Ni kweli umelaaniwa na watu ambao ni ubali mbali. Inawezekana wazazi walikulaani, ndugu zako walikulaani, watu wa karibu walikulaani, hata maadui walikulaani. Lakini leo neema ya Mungu iko juu yako kuondoa kila kikwazo kwenye maisha. Neema ya Mungu ni kitu ambacho kinalenga kukupa kitu usichostahili. Unapokuwa na neema ya Mungu unashangaa kwamba hata kama ulichukiwa unaanza kupendwa. Ukiwa na neema ya Mungu unashangaa hasara zinageuka faida. Ukiwa na neema ya Mungu, kile kikwazo ambacho kilikuwa kinakufanya uwe mnyonge sasa unaanza kufurahi na kushangilia. Naona neema ya Mungu leo ikikumiminikia kwenye maisha bila kujali ni mateso mangapi umepitia. Maisha yako hapa duniani, anza kuamini kwamba Mungu alikupenda tangu tumboni. Neema yake alikufunikia tangu ukiwa tumboni. Maisha yako hapa duniani lazima uanze kuamini kwamba ni kwa neema tu unapumua, ni kwa neema tu unaishi, ni kwa neema tu uko hivyo ulivyo. Ni neema tu ya Mungu, si kwa akili yako, si kwa fahamu yako, wala si kwa uwezo wako. Leo ukianza kutambua hilo, utaanza kumshukuru Mungu usiku na mchana. Kuna watu wengi wameshafariki, kuna watu wengi wameshapata hasara kubwa, kuna watu wengi ambao hawafai na wameshakata tamaa kabisa ya kimaisha, lakini wewe bado una pumzi, bado unapumua, bado. Hiyo ni neema ya Mungu. Ukianza leo kumwamini Mungu na kumshukuru, na kupa uhakika Mungu atakuzidisha mara mia. Watu wanaowapenda Mungu ni wale watu wanaoshukuru bila kujali ni kidogo kipi wamepata. Ni kweli inawezekana umepata vitu vidogo kwenye maisha, lakini leo ukianza kumshukuru Mungu, neema yake itakufunika, atakupa mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Leo na kuombea kwa Mungu neema yake ikufunike ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.